Final session of the current parliament, I'd be given something a little more stronger than water.
Ni mwendelezo wa simulizi za Mzee Madiba na hii ni sehemu ya 9. Mwandishi wa simulizi hii ni ndugu Maggid Mjengwa. Mtayarishaji na msimulizi wako ni mimi Erick Paschal Jnr. Karibu tujumuike kwa pamoja kwa mara nyingine tena.
We are therefore pleased to announce that we are able once again to increase old age pensions.
Tunaona sasa kwa Mandela kwa kutamka mwenyewe pale Addis Ababa kuwa atarudi nyumbani Afrika ya Kusini kuendeleza Umkhonto we Sizwe, kwa maana ya mapambano ya silaha dhidi ya utawala wa makaburu. Basi Mfalme HaileSellasie maarufu kama Simba wa Yuda alimwandalia Mandela mafunzo maalum ya kijeshi. Ni kwa vile Mandela alitarajia kuongoza harakati za Umkhonto we Sizwe, hakuwa na elimu na maarifa ya masuala ya kijeshi. Hivyo kama anavyosimulia mwenyewe, Mandela akajikuta katika hali ambayo si ya kawaida kwake kushiriki mafunzo ya kijeshi. Ikapangwa kuwa Mandela yafanye mafunzo hayo kwa nusu mwaka, yaani miezi 6. Mandela akapelekwa mahali panapoitwa Kolfe, ni makao makuu ya kikosi cha kuzuia ghasia. Hapo ndipo alitakiwa aanze kujifunza misingi ya sanaa ya kijeshi. Mandela ambaye uzoefu wake wa kimazoezi ni kwenye ngumi za ridhaa, hakujua kabisa masuala ya mazoezi ukiwa kwenye magwanda ya kijeshi. Mkufunzi wa kijeshi wa Mandela aliitwa Wondoni Befkadu. Ni luteni mwenye uwezo mkubwa kwenye masuala ya kijeshi. Ni kamanda alipigana vita dhidi ya Waitalia walipoivamia Ethiopia. Ratiba ya mafunzo ya Mandela ilionekana kama hivi: saa 2 asubuhi alianza mafunzo mpaka saa 7 za mchana. Baadaye aliendelea kuanzia saa 8 mpaka saa 10 jioni. Ilipofika jioni alipata mafunzo ya kinadharia kwa kupewa maarifa na sayansi za kijeshi kutoka kwa Kanali Kadase. Huyo alikuwa kamishna msaidizi wa polisi, na sifa yake moja ilikuwa ni wajibu aliochukua katika kuzima jaribio la kumpindua Mfalme HaileSellasie. Mandela alijifunza pia namna ya kutumia silaha kama vile bastola na nyinginezo. Alipata pia mafunzo maalum ya kulenga shabaha kutoka kwa kikosi cha walinzi wa mfalme. Mbali na hayo, alipata pia mafunzo ya kuangamiza kwa silaha na hata kurusha mota. Vile vile kutengeneza mabomu mepesi yakiwemo ya ardhini. Alijifunza pia namna ya kukwepa mabomu ya ardhini. Mandela anasimulia kwamba alianza kujihisi kuwa anatengenezwa kuwa askari na kuanza kufikiri kama askari wanavyofikiri, mbali kabisa na wanasiasa wanavyofikiri. Na Mandela anasimulia kuwa kilichomvutia zaidi kwenye mafunzo yake ni pale alipokuwa katika zoezi la kutembea mwendo wa masafa. Ni pale askari anapopewa silaha mkononi, risasi na maji kidogo, kisha anapangiwa umbali mrefu wa kutembea na muda anatakiwa kufika alikopangiwa. Je, nini kitatokea katika sehemu ya 10 ya simulizi za Mzee Madiba? Na kualika tena kwa mara nyingine uweze kujumuika nasi katika sehemu ya 10 ya simulizi za Mzee Madiba.